Napenda kuwaeleza kwamba mchakato wa tuzo za muziki Tanzania 2021 unaendelea, na labda niseme tu kwa kweli zoezi linaenda vizuri, na leo ni siku ya tano. Tumefikia siku ya tano na kwa kweli mwitikio ni mkubwa sana katika zoezi zima la upigaji kura. Hivi hapa ninavyoongea sasa hivi, zaidi ya watu ama wapenzi ama washabiki ama wadau wa muziki zaidi ya wadau 40,000 wameshapiga kura na zoezi linaendelea. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kwa kuwapongeza wasanii wote na wadau kwa zoezi linaloendelea, lakini hasa wasanii ambao walijipendekeza au walichukua nafasi yao na uamuzi wa busara kabisa kugombea tuzo hizi, kwamba kama ambavyo tumekuwa tukieleza kila wakati mchakato ulivyokuwa, kila msanii alitakiwa yeye mwenyewe kuingia kwenye mfumo na kujisajili kama ambavyo ilivyokuwa inatolewa elimu, na pia kupendekeza ni tuzo gani hasa angependa kugombea. Kwa hiyo kuwasilisha kazi inayohusiana na kipengele ama tuzo ile. Katika hatua tuliyopo sasa na hali ambayo tumefikia sasa hivi ni ngumu, labda nirudie, katika hali ambayo tumefikia au hatua ambayo tumefikia sasa hivi ni ngumu kwa mtu kujitoa, kwa sababu kipengele kilichopo sasa hivi ni hatua ya upigaji kura, kwamba mfumo umeshapokea taarifa zote na nominees wameshatangazwa na kazi zipo kwenye mfumo. Kwa hiyo wananchi wanaendelea na zoezi la upigaji kura. Kwa hiyo hivyo, kama kuna changamoto yoyote iliyotokea ambayo inaweza ikawa raised, mtu afike BASATA kwa ufafanuzi au kwa uthibitisho wa ni kitu gani kiko kwenye mfumo na kilitufikia vipi. Lazima tuwe makini, lazima tuende kwa standards za kimataifa, lazima tuwe na msimamo, tuwe na utaratibu, kwa sababu mchakato huu ulitangazwa na wananchi wote na wadau wote wa sanaa, wadau wote wa mziki waliuelewa, na baraza lilifanya kazi kubwa sana kutoa ufafanuzi na watu walielewa. Na nasema walielewa kwa sababu unaposema kazi zaidi ya 1360 zimepokelewa, zimepokelewa kutoka wapi? Zimepokelewa kutoka kwa wadau, zimepokelewa kutoka kwa wasanii wetu, zimetolewa kwa watu wote ambao wanafikiri kwamba wanaweza kuwania tuzo hizi. Hasa leo hii katikati ya mchakato zoezi limenoga. Wewe unatokea sasa unataka kusema unajitoa, ni vigumu sana. Sisi tuko serious, tunafanya kazi ambayo imekubalika, imepata kibali, na lengo labda la tuzo hizi ni kuonyesha, ni kutambua mchango wa kazi ya sanaa na hasa kwenye music. Ingekuwa ni mtu anapokea, anarekodi kwenye karatasi, anaandika. Sasa hapo kibinadamu mara nyingi makosa huwa yanajitokeza makubwa, lakini mfumo umesetiwa kwa namna ambayo rekodi zinabaki. Wako watu ambao wanafikiri labda ni mfumo wa hivi hivi. Hapana, serikali iko serious na ina vyombo vya kutosha kuandaa mipango mizuri ambayo yote hii ni kwa ajili ya kuhakikisha sekta hii inakuwa.